Makamu mwenyekiti bara Dada Dorothy Semu, lakini ni waziri mkuu kivuli wa wasemaji wa kisekta. Ataanza yeye na baadaye atakuja ndugu Mvula. Karibu sana waziri mkuu kivuli Dada Dorothy Semu. Na mimi tuko tayari jamani, eh? Tuko tayari, eh? Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Habari ya asubuhi. Ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa na wanachama. Chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kimeendelea kujipambanua kama chama mbadala kinachojielekeza katika kujadili masuala makubwa ya kitaifa na kupendekeza suluhu yake. Mwaka huu kinaendeleza utamaduni wake wa kufanya uchambuzi katika mambo muhimu machache kutoka katika ripoti ya CAG ya mwaka 2020 2021. Mapema mwaka huu chama kiliazimia pia kuunda kamati ya kuisimamia serikali na kuwateua wanachama wake katika sekta mbalimbali kama wasemaji wa kisekta, wasemaji wa sekta mahususi. Uchambuzi huu wa ripoti ya CAG kwa miaka inayofuata utakuwa unafanywa na msemaji wa sekta ya fedha na uchumi. ACT Wazalendo tutaendeleza utamaduni wetu kwa miaka yote wa kufanya uchambuzi wa ripoti ya CAG, wa kufanya ripoti. ACT Wazalendo tutaendeleza utamaduni wetu wa miaka yote wa kufanya uchambuzi wa ripoti ya CAG kuhusu taarifa hii muhimu sana kwa nchi yetu na Watanzania kwa ujumla. Kwa kuzingatia utamaduni wetu, baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuiwasilisha taarifa yake kwa mwaka wa fedha 2020 2021, sisi ACT Wazalendo tumeisoma, tumeijadili na kuichambua taarifa husika kwa lengo la kuitumia kama nyenzo ya kutimiza wajibu wetu wa kuisimamia serikali kwa nafasi yetu ya kuwa chama mbadala nchini na kama chama cha upinzani bungeni. Baada ya uchambuzi huu, tunatarajia kuwa mamlaka husika zitachukua hatua mahususi za kujibu hoja zote kwa mujibu wa sheria kupitia kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC na hatimaye kusafisha hesabu za serikali. Hoja nyingi za ukaguzi zinajirudiarudia mwaka hadi mwaka. Hivyo tunatoa rai kwa Bunge kuhakikisha kuwa katiba na sheria zinaheshimiwa ili kuondoa hoja sugu. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku za nyuma, uchambuzi wetu utajikita kwenye mambo makubwa 10 ambayo tunaona ni muhimu Watanzania kuyatambua na kuyatolea mapendekezo ili yaweze kuchukuliwa hatua. Hii haina maana kuwa mambo muhimu ni hayo 10 tu, la hasha. Ripoti za mwaka huu zina mambo mengi mazito sana. Kama Waziri Mkuu kivuli, nimeagiza wasemaji wote wa sekta kuchambua kwa kina maeneo yanayogusa sekta zao na kutoa taarifa kwa umma. Kwa uchambuzi huu tutajikita kwenye maeneo 10 tu. Baada ya utangulizi huo, sasa naomba nimkaribishe msemaji wa kisekta ya fedha na uchumi ndugu Emmanuel Lazarus Mvula atoe uchambuzi wa ripoti ya CAG kwa jicho la ACT Wazalendo. Karibu ndugu Mvula.
Habari za asubuhi. Asante makamu mwenyekiti wa chama ambaye pia ni waziri mkuu kivuli. Shukrani pia kwa Kiongozi wa chama, kama alivyoongea Waziri Mkuu Kivuli, ufuatao ni uchambuzi wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021. Na kwa kuanza tu uchambuzi wetu, kwa mujibu wa ripoti ya CAG ya mwaka huu wa 2020 2021, thamani ya jumla ya hoja alizoziibua kwa ujumla wake katika ripoti yake ni shilingi trilioni 5.8, ambazo hizi ni hoja mbalimbali zilizoibuliwa katika ripoti zikionyesha au kuna ubadhirifu au hesabu hazijakaa vizuri pamoja na hoja nyingine za namna hiyo, na hii ni sawasawa na asilimia 19 ya bajeti yote iliyotekelezwa. Serikali ilikusanya na kutumia shilingi trilioni 31, na katika ukaguzi huu hoja zinazoonyesha mashaka katika matumizi hayo ni zenye thamani ya shilingi trilioni 5.8 ambayo ni sawasawa na asilimia 19 ya utekelezaji wa bajeti yote. Na kiwango hiki ni kikubwa na kimekuwa kikipanda ukilinganisha na ukaguzi wa mwaka uliopita, yaani 19 2019 2020, ambapo hoja za ukaguzi zilikuwa na thamani ya trilioni 3.6 na dola za Kimarekani milioni 596, ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 16 za bajeti ya kipindi hicho. Kama alivyosema Waziri Mkuu, ni kwamba tutajikita katika mambo 10. Kuna hoja nyingi zimeibuliwa, lakini sisi kama ilivyo kawaida yetu tutapita katika hoja 10 muhimu ambazo zimeibuliwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sehemu ya kwanza tutakayoenda kuiona ni fedha, ni hoja ya fedha kutumiwa bila kupita mfuko mkuu wa hazina. Na hili jambo limekuwa sugu. Na katika uchambuzi wetu wa mwaka 2021 tulionyesha kuwa fedha za serikali ambazo zilitumika bila kufuata utaratibu kikatiba kwa kupita kwenye mfuko wa hazina zilikuwa ni shilingi trilioni 2.2. Na katika mwaka huu wa 2021 kuna jumla ya matumizi ya shilingi trilioni 1.2 ambayo yalifanyiwa matumizi bila kupita kwenye mfuko mkuu wa hazina. Sasa kwa mujibu wa katiba, serikali inapokusanya fedha zake zinatakiwa ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 13 ya 135 ibara ndogo ya kwanza, ambayo inataka serikali kwanza fedha inayokusanya itunzwe kwenye mfuko mkuu kabla ya kutumika. Lakini tumeona katika ukaguzi wetu, katika uchambuzi wetu kwamba kuna fedha ambazo zimekuwa zikitumika nje kabla ya kuingizwa kwenye mfuko huu. Na hii imekuwa trend. Katika kipindi tutatoa takwimu za kipindi cha miaka 4 kuonyesha kwamba kumekuwa na tatizo hili kwa upande wa serikali. Kwa mfano, mwaka 2017 2018 fedha zilizotumika bila kupita kwenye mfuko mkuu zilikuwa ni bilioni 800. Wakati mwaka 18 19 fedha zilizotumika zilikuwa ni trilioni 1.7. Mwaka 19 20 Kiasi kilichotumika bila kupitia kwenye mfuko mkuu kilikuwa ni trilioni 2.2, wakati mwaka huu uchambuzi unaonyesha tuna trilioni 1.2. Kiwango hiki kinaweza kikaonekana ni kidogo, lakini kwa maana ya ukifuata mtiririko wa miaka minne, lakini hili limekuwa tatizo sugu licha ya kupungua. Hivyo tunaitaka serikali ipitishe fedha zake katika mfuko mkuu wa serikali, na hivyo itasaidia kurekebisha makosa yanayojitokeza katika hesabu jumuishi kama tutakavyoona huko mbele. Na hivyo basi fedha ambazo kwa namna moja au nyingine, hasa fedha zinazotoka kwa wafadhili ambazo hazipiti, zinaenda moja kwa moja kwenye miradi, tunamuomba CAG atengeneze utaratibu wa kutambua fedha hizo na miradi hiyo ili baadaye ziweze kuingizwa kwenye ukaguzi na kukaguliwa wakati wa ukaguzi wa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Jambo la pili tulilolichambua katika uchambuzi wetu linahusiana na madai ya watumishi ambayo ni shilingi bilioni 429. Madai haya kama mnavyofahamu ni ya muda mrefu mengine, na hasa katika kipindi cha miaka 7 iliyopita tumeona watumishi wa umma hawajapandishiwa mishahara yao licha ya gharama za maisha kuongezeka. Pamoja na madhira haya yote walioyapitia, hata kwenye stahiki zao za kisheria serikali imeendelea kuwabania kama ambavyo imethibitishwa na CAG kuwa malimbikizo ya madai ya watumishi wa umma yameongezeka. Kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma zilizotoka mwaka 2009, madai ya watumishi wa umma ambayo yanajumuisha malimbikizo ya mishahara au kutolipwa kwa wakati kwa watumishi pamoja na waajiriwa wanapopandishwa madaraja yanatakiwa yalipwe mara yanapotokea. Hivyo ndivyo kanuni inavyotaka. Lakini madai hayo hayajalipwa na malimbikizo yake yamefikia shilingi bilioni 429. Haya yameongezeka kutoka shilingi bilioni 334.15 kwa mwaka wa fedha wa 2019 2020 hadi kufikia mwaka huu ambapo deni hilo limefika kiwango hicho nilichosema cha bilioni 429 na hivyo kuwa na ongezeko la asilimia 28. Hali hii inaondoa morali kwa wafanyakazi, hasa katika utoaji wa huduma kwa wananchi ambao kwa kipindi cha hivi karibuni tumeona ukiendelea kuzorota. ACT Wazalendo inatoa madai yafuatayo kwa serikali ili kuondokana na tatizo hili. Kwanza, tunaitaka serikali iwalipe watumishi wote malimbikizo ya madai hayo mara moja. Lakini pili, tunawataka wafanyakazi kupitia vyama vyao vya wafanyakazi wasimame kidete kudai maslahi yao, kwa sababu kwa kipindi hiki cha miaka 7 walioteseka wanahitaji kushikamana na kuweka mbele maslahi yao na kufanya madai kwa serikali. Sisi kama ACT Wazalendo tunaahidi kuwa pamoja nao katika madai haya. Lakini Tunatoa pendekezo jingine kwa serikali ambalo tunadhani na tuna uhakika likifanyiwa kazi litabadilisha hii hali. Tunaitaka serikali kwanza itambue deni hili na kuliingiza katika takwimu za deni la taifa. Deni la ndani la taifa ambalo linajumuisha madai ya wazabuni na madai mengine na mikopo ya ndani ya benki. Hili deni la bilioni 429.8 ambalo ni madai ya wafanyakazi liingizwe katika mfuko, katika deni la ndani la taifa. Lakini pili, tunapendekeza kuwepo na mfumo mpya wa kuhakikisha kuwa deni hili linalipwa. Na mfumo huo tunaopendekeza ni kuweka sokoni hati fungani, yaani bondi maalum ambayo itasaidia kulipa deni hili kwa mkupuo. Tunadhani hiyo itakuwa game changer katika kulipa hili deni ambalo limekuwa liki accrue mwaka hadi mwaka. Tunadhani kwamba kwa kufanya hivyo na kwa kuhakikisha hakuna madeni mapya yatakayokuwa yanazalishwa siku za usoni, hili deni na litalipwa na morali ya wafanyakazi wa umma itarudi, na hivyo kutakuwa na utendaji bora na wananchi watapata huduma iliyo bora. Jambo la tatu ambalo uchambuzi wetu umebaini ni madai ya wafanyakazi ya wazabuni kwa serikali. Serikali yetu inadaiwa na wazabuni karibu shilingi trilioni 3.6 ambazo zinatokana na wazabuni kutoa huduma kwa serikali ambazo ni accumulated liabilities au OR payables. Na deni hili mwanzoni lilikuwa ni shilingi 3.1 kwa mwaka 2019 2020, lakini sasa hivi limefikia trilioni 3.6 ambayo ni ongezeko la karibu shilingi bilioni 500 kutoka mwaka uliopita. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha fedha za watu ambazo serikali inazishikilia, na fedha hizi zingeingizwa kwenye mzunguko au kulipwa kwa wakandarasi na wafanyabiashara na watu wanaotoa huduma, tungeweza kukuza uchumi wetu. Na badala yake kwa kufanya hivyo tunadumaza shughuli za wazabuni na wafanyabiashara, na hivyo uzalishaji mali unapungua na wakati mwingine unafukarisha wananchi. Na mwenendo huu umekuwa wa kudumu. Kwa mfano, kwa miaka ya hivi karibuni, mwaka wa fedha wa 2017 2018 deni hili lilikuwa ni shilingi trilioni 3. Na mwaka uliofuata lilikuwa shilingi trilioni 2.7. Mwaka 2019 2020 deni lilikuwa trilioni 3.1. Na mwaka huu tunapofanya uchambuzi tumeona kwamba deni hili limeongezeka mpaka kufikia trilioni 3.6. Kwa ujumla wake kuna wizara na idara za serikali ambazo ni kinara. Mojawapo ni Wizara ya Ulinzi ambayo inadaiwa shilingi trilioni 1. Jeshi la Polisi shilingi bilioni 641. Wakati wakala wa barabara TANROADS naye anadaiwa bilioni 705, huku Wizara ya Afya ikidaiwa bilioni 264, wakati Jeshi la Wananchi lenyewe ni kinara pia, limeingia kwenye ukinara kwa kudaiwa bilioni 314. Madeni haya kama nilivyosema awali, pamoja na kuumiza wazabuni, yanazalisha riba, na pia kitendo cha serikali kutolipa kinapunguza mzunguko wa fedha kama nilivyosema awali. Kwa hivyo tunaitaka serikali kwanza, kama tulivyoshauri huko juu, kuwe na bondi maalum, yani hati fungani, kuweza kulipa kwa mkupuo. Lakini pili, tunashauri serikali iwe na mfumo mzuri wa kuwalipa watoa huduma ili kuwasaidia kukuza shughuli zao na hivyo kuongeza ajira ambazo tunazihitaji na kuondoa umaskini kwa wananchi. Kwa kuwa madeni haya ya wazabuni kama nilivyosema awali, tofauti na yale madeni ya watumishi wa umma, haya yanatambuliwa kwenye deni la ndani. Tunashauri ufanyike uchambuzi wa kitaalamu ili nayo yaweze, kama nilivyoshauri awali, kuingia kwenye hati fungani, tengeneze hati fungani ili kuiwezesha serikali ipate watu wa kununua hizo za bonds na baadaye deni liweze kulipwa. Tunapendekeza pia serikali ipange bajeti katika bajeti zake za nchi kwa kila mwaka ili kuweza kulipa deni hili la ndani. Yaani kuwe na bajeti, inapotolewa bajeti ya Wizara ya Fedha kuwepo na fungu ambalo nasema hili litalipa deni la ndani. Kwani kutolipa deni hili kwa wazabuni wetu wa ndani kuna madhara makubwa sana katika shughuli za uchumi, kwani serikali inakuwa inashindana na sekta binafsi katika soko la madeni, na kwa kuwa serikali hailipi kwa wakati inaua shughuli hizi za uchumi. Twende kwenye jambo la nne ambalo tumefanyia uchambuzi kwenye ripoti ya CAG. Nalo hili linahusu ubadhilifu wa wazi katika miradi mbalimbali. Kuna miradi mingi imefanyika ubadhilifu au ina hoja ambazo CAG ameziibua. Lakini katika uchambuzi wetu tumejikita katika ubadhirifu wa karibu shilingi bilioni 279.5 katika miradi ifuatayo. Kwanza, kuna ubadhirifu mkubwa katika ujenzi wa vihenge vya NFRA ili kuweza kuhifadhi chakula. Nyote mtakumbuka mwaka 2014 tulikuwa na uzalishaji mkubwa sana wa hasa mahindi, yakakosa sehemu ya kuhifadhiwa. Serikali ikatambua janga hili na ikaazimia kuanzisha mradi wa kukarabati vihenge vipya maeneo ya Makambako, Songea, Iringa na Dodoma. Lengo ilikuwa ni tuweze kuhifadhi chakula kwa wingi na kujikinga na baa la njaa litakapotokea. Katika ripoti ya ukaguzi ya mwaka 2017, CAG alikagua na akakuta mradi huo haujakamilika. Kuna wakandarasi wawili walipewa kazi ya kukarabati hivi vihenge. Mojawapo ilikuwa ni kampuni ya Unia SP inayotoka Poland na mwingine ni kampuni ya inayojulikana kwa jina la Freram SA kutoka huko huko Poland. Na mradi mzima uligharimu jumla ya shilingi bilioni 134.2 na wakandarasi wakalipwa karibia asilimia 65 ya fedha zote za mradi. Mradi huu haujakamilika mpaka leo. Watu wamechukua fedha, wameondoka, hakuna vihenge wala maghala, na tumepigwa bilioni hiyo asilimia 65 ni sawasawa na bilioni 87.2. Hakuna vienge, hakuna maghala na hela imekwenda. Inasikitisha sana kuona serikali imekubali kutapeliwa kizembe hivi. Na sisi kama ACT tunaitaka serikali juu ya hizi fedha iwasiliane na ubalozi wa Poland, sababu hizi kampuni zote mbili zinatoka Poland. Iwasiliane na ubalozi wa Poland, hatua stahiki zichukuliwe kuhakikisha mradi unakamilika. Na Poland ni nchi ya Umoja wa Ulaya, na tunafahamu Umoja wa Ulaya una taratibu za kushughulika na wakandarasi wanaotoka katika European Union wa namna hii. Serikali itumie njia za kidiplomasia ili tuweze kupata hizi fedha na Watanzania wapate haki zao. Lakini eneo la pili la ubadhirifu mkubwa ni kwenye bandari ya Tanga. Huku nako tumepigwa. Na tumepigwa, mnakumbuka kulikuwa na miaka miwili mitatu ya nyuma kulikuwa na WhatsApp message inazunguka inasema kuna nchi moja ya Kiafrika walimuita mkandarasi mmoja akabidi bilioni 20, mwingine akabidi bilioni 15, kuna Mchina akabidi bilioni 5. Alafu walipofika wakakubaliana tuchukue ile wa bilioni 20. Walipouliza kwa nini, akaambia tutachukua hizi 20 tutampa Mchina afanye kazi kwa 5, alafu hizi 15 sisi tutagawana. Sasa similar story ndio alichoenda kukutana nacho CAG. Bandari ya Tanga kulikuwa na mkandarasi aliyepewa kazi na mamlaka ya bandari, na yeye akampa mbia kwa gharama ya chini kabisa, na hivyo kuweza kujipatia faida ya bilioni 64. Yaani kulikuwa na mzabuni mkuu amepewa kazi na bandari ya Tanga. Yeye akapewa tarehe 3, lakini yeye tarehe 1 siku ya nyuma alikuwa ameshaingia na mzabuni mwingine kufanya kazi hiyo hiyo kwa bilioni 18. Wakati yeye kazi nzima ilikuwa ni ya shilingi bilioni 172 mwaka hiyo ilikuwa Agosti 2019. Lakini yeye tarehe 1 bila kumtaarifu mtoa zabuni kwamba ameingia mkataba mwingine, akampa huyo mbia tenda. Kwa hiyo mbia akafanya kazi kwa hela ndogo, lakini ile nyingine yote wakaichukua. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tumepigwa katika huo mkataba, na tunataka sasa serikali iwasiliane na hao walioingia huo mkataba, turudishiwe fedha yetu. Manake yeye amefanya kwa mbia, amefanya kwa asilimia 18 nukta, kwa bilioni dola za Marekani milioni 18.15 sawa na shilingi bilioni 40, kwa kipindi cha miezi 11 bila kutoa taarifa kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari, na hivyo sisi tumeingia hasara. Kwa hiyo tunaitaka serikali irurejeshe hizo fedha kutoka kwa huyo mkandarasi. Eneo jingine lenye ubadhirifu mkubwa ni ubadhirifu katika mradi wa Mkulazi wa kiwanda cha sukari mwaka ambacho ni thamani ya shilingi bilioni 128.3. Mwaka 2019 TANROADS iliingia mkataba kinyume na taratibu na sheria za nchi. Mkataba huo uliipa TANROADS mamlaka ya kusanifu, kuleta, kusimika na kuzindua mtambo wa kiwanda cha sukari huko Morogoro uliogharimu jumla ya shilingi bilioni 128.5.3. CAG alibaini kuwa mkataba huu haukuwa na vielelezo vya uhakika wala haikupita kwa mwanasheria mkuu wa serikali kama ilivyotakiwa kwa kanuni ya 59 kanuni ndogo ya kwanza ya manunuzi ya umma. Aidha, kampuni hii ya Mkulazi haikuwa na jukumu la kusimamia huo mkataba, kwa sababu mkataba na makubaliano yote yalikuwa yamefanyika na TANROADS na ndiyo iliyosaini mkataba. Kiutaratibu, malipo yalifanywa na mfuko wa hifadhi ya jamii, ingawa msimamizi ni TANROADS. Baada ya kupokea hati na nyaraka zote kutoka kwa huyo wakala wa barabara. Sasa baada ya kutofuata taratibu za manunuzi ambako kulitokana na kukosekana kwa uwazi, mitambo haijaletwa, kiwanda hakionekani na fedha imelipwa, na mkaguzi mkuu wa serikali anasema ameshindwa kupata thamani ya fedha ya huyo mtambo ulionunuliwa kwa sababu kwenye ukaguzi haupo. Kwa hiyo hapo napo tumepigwa. Na mtakumbuka kwenye ripoti uchambuzi wetu uliopita tulisema hawa tuliwaita the TANROADS Junta, ufanyike special audit kuwakagua na kujua hiyo miradi yote walioisimamia, kwa sababu miradi yao mingi walioisimamia ina matatizo. Tuliona uwanja wa Chato na maeneo mengine ambayo wakala huyu wa barabara amepewa, hata bwawa la Rufiji. Kwa hiyo tumepigwa pia katika mradi wa Mkulazi kiasi cha bilioni 128. Hakuna mashine iliyoletwa, hakuna lolote lililoonekana kama inavyoonyeshwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sehemu ya tano ni suala la kuvunjwa mikataba kiholela ambao kumeisababishia nchi na kupata hasara ya shilingi bilioni 478. Wote mnafahamu katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwenendo wa serikali kusitisha kiholela mikataba na taasisi ambayo taasisi za serikali ziliingia na makampuni binafsi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Mfano, kwa mwaka wa fedha 2021 Wakala wa Nishati Vijijini REA, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Idara ya Jeshi la Magereza walikatisha mikataba mitatu, yote ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 126.65 kutokana na wakandarasi kutofanya vizuri. Lakini pia ripoti ya CAG kwenye mashirika ya umma imeonekana kuwa serikali imebidi kulipa kampuni ya Symbion jumla ya dola za Marekani milioni 153.4 sawa na shilingi bilioni 352 kutokana na kitendo cha kuvunja mkataba wake wa kufua umeme wa kampuni hiyo bila kufuata taratibu. Hasara hizi zimetokana na maamuzi ambayo hayakuzingatia sheria na kuibebesha mzito serikali na hasa wananchi ambao kodi zao zinatumiwa kulipa hizi hasara zinazotokana na usitishaji holela wa mikataba. CAG alibaini kuwa taasisi tulizozitaja hapo juu hazikufuata taratibu za kusitisha mikataba kulingana na matakwa ya mkataba wenyewe, lakini pia ikiwa ni pamoja na kutotatua migogoro na kuomba ushauri wa kisheria kwa mamlaka husika ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa hatua hizi za uholela zimeisababishia serikali hasara kubwa sana. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali ifanye mambo yafuatayo. Kwanza, serikali iheshimu mikataba na kufuata sheria na taratibu kama inavyotakiwa katika mikataba husika. Pili, tunazitaka taasisi za serikali ziepuke kufanya maamuzi kwanza bila kupata ushauri wa kisheria. Wasikurupuke kwenda kufanya maamuzi ya kuvunja hii mikataba kabla hawajapata ushauri wa kisheria. Na vile vile tunamtaka mwanasheria mkuu wa serikali watoe notisi ya utaratibu wa taasisi zote, utaratibu wa kisheria kwa taasisi zote za serikali na mashirika ya umma. Kwanza, notisi hiyo isitishe hatua zozote ambazo wamezichukua au wanapanga kuchukua kuhusu mikataba. Lakini pili, notisi hiyo izitake taasisi hizo kuwasilisha kwa ofisi ya CAG ili kupata ushauri. Na tatu, tunataka serikali ifanye juhudi za kutatua kwa mazungumzo migogoro ambayo inayo na inataka inayo katika mikataba na inataka kuvunja mikataba hiyo, na si kufanya maamuzi ya kuivunja, bali watumie diplomasia na mazungumzo katika kumaliza tatizo hilo. Wasitishe, notisi itolewe, isitishe hizo hatua wanazotaka kuchukua, lakini pia iwadai wapeleke kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini vile vile tunataka yafanyike mazungumzo ya kumaliza hiyo migogoro ya kimkataba ili kuepuka kuvunjwa na baadaye serikali kulipa. Wananchi wamechoka ndege zao kukamatwa kila kukicha kutokana na makosa yanayofanyika ya kuvunja hii mikataba. Eneo la sita, sasa hili ni wizi. Umefanyika wizi mchana kweupe wa karibu shilingi bilioni 71 Na wizi huu umefanyika na mamlaka ya bandari Tanzania. Katika ukaguzi wa CAG amebaini kuna miamala ya fedha ipatayo 157. Pesa zinatoka bandari ya Dar es Salaam zinakwenda bandari ya Mwanza, na zikifika kule hazina kazi yoyote, hazionekani, sijui zimeingia ziwani, zimeogelea. Na hivyo kwenye hiyo miamala 157 ambayo ilienda bandari kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenye fedha kutoka makao makuu ya mamlaka ya bandari Tanzania kwenda Mwanza, kiasi cha shilingi bilioni 34.67 hazijaonekana. CAG hakuona ushahidi wa maombi ya kuhamisha hizo fedha zilizotumwa kwenda Mwanza na wala matumizi yake hayakuonekana. Sasa kukosekana kwa ushahidi wa maombi, ushahidi wa idhini ya hizo fedha kunaonyesha kwamba hakuna uthibitisho wa matumizi ya shughuli za umma zozote zilizofanyika huko bandari ya Mwanza. Kwa hiyo kwa ujumla wake kiasi cha bilioni 71 zimeteketea. Na fedha hizi zilikuwa zikihamishwa kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kati ya mwaka 2015 na 2020. Kama nilivyosema awali, zilikuwa zinaenda kufanya nini hakuna anayejua. Taratibu zake za uombaji, uidhinishaji hazipo. Na hata CAG mwenyewe hajatoa majibu yanayoridhisha katika eneo hili. Kwa hiyo kimsingi tumepigwa. Eneo la saba tulilojikita katika uchambuzi wetu ni mradi wa bwawa la umeme wa Mwalimu Nyerere. Na kama mnavyokumbuka, mwaka jana wakati wa uchambuzi uliofanywa na kiongozi wa chama tulizungumzia mradi huu ambapo CAG alibainisha hoja nzito sana ambazo tulisema zinaonyesha mradi huu unaogharimu karibu shilingi trilioni 6 unatekelezwa kwa uholela. Hoja kubwa ambayo sisi tulitaka iwepo na mjadala mpana wakati tunafanya ule uchambuzi, tena wa kitaalamu, siwe tu mpana, ni ile kazi ya ushauri wa mradi kufanywa na TANESCO, kufanywa na TANROADS. Kwa sababu mradi unatekelezwa na TANESCO, ushauri unafanywa na TECU ambaye ni mhandisi mshauri anayesimamia mradi, na hii TECU ni TANROADS. Katika ripoti ya CAG ya mwaka huu tunaona ndani yake kazi ambazo TANROADS walizifanya kwa sekta ambazo hawahusiki nazo zimeleta ubadhirifu mkubwa, ikiwemo hiyo niliyotoka kuiongelea pale juu, kiwanda cha sukari cha Mkulazi, uwanja wa ndege wa Chato na miradi mingine mingi ambayo hawa TANROADS wamehusika, ina hoja za ukaguzi zenye ubadhirifu au dalili za ubadhirifu mkubwa. Na katika ripoti hii CAG ametoa hoja kuhusu hilo bwawa la kufua umeme.
Na amesema kuna ucheleweshwaji wa mradi ambao kimsingi utaligharimu taifa kwa kuongeza muda wa utekelezaji, kwa sababu iko nyuma ya muda. Na mpaka kufikia Disemba mwaka jana bwawa lilikuwa limefikia asilimia 48 tu nukta 02, tofauti na matarajio ambayo tulitarajia bwawa hili liwe walau kwa asilimia 94 95 liwe limekamilika. Ujenzi ulipangwa ukamilike kwa miezi 42, sawa sawa na miaka 3 na miezi 6. Yaani ukipiga mahesabu kuanzia ilivyoanza Disemba 15, 2018, na ilitakiwa mwaka huu Juni liwe limekwisha. Lakini hadi sasa utekelezaji wake kama nilivyosema ni asilimia 48, jambo ambalo litapelekea kuongeza muda na fedha ili kuweza kufikia malengo. Sasa kwenye hili swala kuna jambo jingine linalojitokeza. Mkandarasi anayetengeneza, anayejenga hili bwawa, kulikuwa na fedha ya social corporate responsibility ambayo ilitakiwa ilipwe kwa wananchi wa Rufiji, maeneo ya Rufiji, na fedha hii haijatolewa kiasi cha bilioni 195 nukta, 196.5, na hii ilikuwa ni asilimia 3 ya gharama zote za mradi. Fedha hiyo ilitakiwa iingizwe kwa wananchi waweze kujifanyia maendeleo yao, ikiwemo shughuli zingine zinazoweza kufanyika downstream kama kilimo baada ya ile bwawa, kwa sababu kutakuwa na maji mengi na hivyo kilimo kinafaa zaidi. Lakini fedha hizi hazijatolewa na tayari serikali tunasema imeshafanya malipo ya fedha hizi. Sasa sisi tunaona hizi fedha ni nyingi sana, bilioni 196 kwa wananchi wa Rufiji na wilaya nyingine zinazozunguka. Hivyo kwanza tunashauri yafuatayo: wabunge wanaotoka katika wilaya zina majimbo yaliyo katika eneo la mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere wadai fedha hizi kutoka kwa mkandarasi. Lakini pili, serikali ambayo ndiyo inalipa hizi fedha, na kwa sababu tayari wameshamlipa karibu asilimia 48 za fedha, kwenye malipo yanayofuata wa withhold hizi fedha, washike fedha za wananchi ambazo mkandarasi alitakiwa alipe, waziretain wao na waziremit kwa wananchi. Tunajua kuna uwezekano wa kupigwa hizi hela au kuchukuliwa kama ilivyotokea kwenye korosho na maeneo mengine. Tunashauri, na ni pendekezo letu la tatu kwenye hili swala, kwamba serikali iunde trust yenyewe na wananchi kupitia halmashauri zao ili kuweza kutunza hii fedha kwa pamoja. Eneo la 8 tulilolishughulikia au kulichambua ni madai na madeni ya mashirika ya umma. CAG ameeleza kwa kina hali ya mashirika yetu ya umma nchini. Ameeleza Kuwa amekagua mashirika 200 ya umma na katika hayo kuna mashirika 45 ambayo yenyewe ni ya kibiashara na yaliyosalia yanatoa huduma. Mkaguzi amekagua mashirika 200, 45 ni yanafanya biashara, yanayobaki yanatoa huduma. Na amesema serikali ilitoa ruzuku kwa hayo mashirika yote kwa ujumla wao ya shilingi trilioni 5.9 kwenda kwenye haya mashirika ya umma yanayofanya biashara na yanayotoa huduma. Sasa shilingi trilioni 5.9 ni fedha nyingi sana. Hivyo tunaona kuna umuhimu wa kufanyika tathmini kuona kama kweli nchi yetu inafaidika na haya mashirika ya umma au la. Na CAG ameonyesha mashaka makubwa sana kwenye haya mashirika katika ripoti yake kwa kuonyesha ukusanyaji duni wa madai ya mashirika haya, kwa kuonyesha kuwa kuna mashirika 93 yenye madai yanayofikia trilioni 3.71 ambayo hayajazidai hizo hela. Yametoa huduma, yamefanya biashara, lakini hayajadai hizo fedha sababu yenyewe yanapokea ruzuku. Sasa sijui kwa nini hawajadai hizi fedha, lakini hii inatia mashaka na inachelewesha kiasi cha shilingi trilioni 3.71 kama hujakusanya, kinachelewesha maendeleo ya mashirika na yanachelewesha uchocheaji wa ukuaji wake na vile vile ukuaji wa uchumi wa nchi. Lakini mbali na haya mashirika kudai trilioni 3.71, bado yenyewe yanadaiwa trilioni 3.4. Kwa hiyo kimsingi haya mashirika yetu kwanza yanapewa ruzuku kubwa, yana madeni wasioyakusanya kiasi cha trilioni 3, lakini na yenyewe yanadaiwa. Sasa tunaona kwamba kwa ujumla wake mashirika ya umma yanadaiwa trilioni 7.9. Yana madeni, yanapewa ruzuku ya trilioni 5.9, lakini bado yana madeni ya trilioni 7.9, wakati yenyewe yanadai trilioni 3 tu. Na madeni haya hayajalipwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 16 kutoka mwaka wa 2019 2020. Na sisi maombi yetu ni yafuatayo. Kwanza, tunaitaka serikali ifanye tathmini ya kina ya haya mashirika na hatua stahiki zichukuliwe kwa mashirika ambayo hayana, kwa mashirika zichukuliwe kuondokana na mashirika ambayo hayana sababu ya kuwepo. Kuna mashirika yapo tunayapatia ruzuku kila mwaka, yanatutia hasara, yanatutia hasara, yanatutia hasara. Tunataka ifanyike tathmini, na kwa sababu tumeonyesha, CAG ameonyesha hizo numbers na sisi tumefanya uchambuzi wetu, tunayapatia ruzuku, bado yana madeni makubwa na yenyewe yanachotakiwa kukusanya hayakusanyi. Kwa hivyo tunataka ufanyike utambuzi, yanayostahili kubaki yabaki, yanayotakiwa kuvunjwa yavunjwe, na kama kutaonekana uchambuzi unatakiwa mengine yaanzishwe, basi yaanzishwe. Lakini vile vile kama kuna madeni ya serikali ambayo yapo kwenye haya mashirika, serikali imepata huduma kutoka kwa haya mashirika na haijalipa, basi iweze kulipa.
Hoja ya tisa iliyoibuliwa na sisi kuifanyia uchambuzi kama chama ni hoja ambayo inaonyesha tatizo sugu katika serikali zetu za mitaa. Mchwa wamejaa tele katika serikali za mitaa. Uchambuzi tuliofanya wa ripoti ya CAG tumebaini mojawapo ya chanzo cha hasara katika halmashauri zetu nchini zinatokana na uwepo wa mianya na udhaifu katika mifumo iliyowekwa ya ukusanyaji wa mapato katika halmashauri kupitia mawakala au watumishi na mashine za kukusanyia mapato, yaani POS. Baadhi ya watumishi wa mamlaka pamoja na watumishi wa halmashauri pamoja na mawakala wamekuwa wakitumia mifumo ya ukusanyaji mapato kwa mbinu za udanganyifu, ikiwemo kugushi stakabadhi, kutowasilisha mapato kwa njia rasmi na kutumia njia za dirisha la nyuma kupata makusanyo. Mfano, katika halmashauri ya Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, manispaa ya Ilala imepata hasara ya bilioni 10.3 ambazo hazikuwakilishwa na mawakala na watumishi kwenye halmashauri. Watumishi hao pamoja na mawakala wao wamebadilisha taarifa za mfumo wa kutoa stakabadhi. Kwa hiyo hiyo fedha imepotea, bilioni 10.3 Ilala. Lakini pia tumebaini hasara kwenye halmashauri zetu zinazosababishwa na udanganyifu wa maofisa unaofanya malipo ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Njia ambazo watumishi hutumia kusababisha hasara hizi ni pamoja na kufanya malipo zaidi ya gharama halisi, kufanya malipo hewa kwa kutumia mbinu za kulipa fidia kwa watu hewa, na ukosefu wa umakini pale halmashauri zinapoingia ubia na wakandarasi ambao huwa ni au wa chini ya viwango au ni wa kugushi, na hivyo wanazisababishia hasara halmashauri. ACT Wazalendo inapendekeza kwa serikali kwamba ichukue hatua kwa watumishi wa halmashauri ya Ilala kwa upotevu mkubwa wa mapato ambao umetokana na wizi kupitia mashine za kukusanya mapato. Vile vile serikali iimarishe mfumo wa makusanyo ili kuziba mianya kama hii katika halmashauri zote nchi nzima. Sasa hoja yetu ya 10 ambayo itahitimisha, na kama ilivyozungumzwa na Waziri Mkuu Kivuli, kuna hoja nyingi zimeibuliwa, lakini sisi tumesema tu deal na hizi, lakini pia mawaziri wetu vivuli wa wizara mbalimbali kama ilivyosema wataenda kudili na hizo zingine. Tumeona tumalizie na hoja ya 10 tulioifanyia uchambuzi kwa kina, ambayo inaonyesha hali mbaya ya mifuko ya jamii ambayo ni PSSF ambayo ni watumishi wa umma na NSSF kwa private sector. Katika uchambuzi wetu wa ripoti hii ya CAG tumebaini kuwa mwaka Huu 2020 na 2021 mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma umelipa gharama za mafao ya pensheni kuzidi michango yake inayokusanya. Wakati imelipa shilingi bilioni 767, yenyewe PSSF haikusanyi kiwango hicho. Na tumeona hali hii imekuwa hivi kwa karibia miaka mitatu mfululizo. Huu mwaka tunaozungumza, kama nilivyosema, wamelipa bilioni zaidi bilioni 767. Mwaka 2018 2019 walilipa zaidi ya wanachokusanya kwa shilingi bilioni 307. Mwaka 19 20 mafao yalizidi mapato yatokanayo na michango kwa bilioni 232. Tunasema kwamba mwenendo huu utapelekea shirika kupoteza uwezo wake wa kuwahudumia wastaafu wetu. Na kimsingi imeshapoteza uwezo. Hivyo tunaitaka serikali kwanza ilipe deni lake inayodaiwa na hii mifuko. Na hili deni ni sehemu ya michango ya serikali ambayo ilikuwa inadaiwa na watumishi wa umma wale waliokuwa kabla ya mwaka 1999. Kabla ya mifuko hii kuanzishwa, huko nyuma walikuwa hawachangii. Sasa ilivyoanzishwa, wale walioingia waliendelea kuchangia toka pale walipoingia. Serikali ilijicommit kwamba italipa arrears zao za nyuma na haijalipa. Kwa hiyo sasa wastaafu wanalipwa, lakini wanaofanya kazi na kutoa hiyo michango inakuwa kidogo. Kwa hiyo shirika ni kama limeshapoteza uwezo wake. Sasa mbali na hilo la PSSF kudai deni lake la trilioni hizo 2.45 niliyosema hapo nyuma, mifuko hii ya jamii pia inaidai serikali na taasisi zake karibu trilioni 1.5. Na serikali pamoja na hali inayoyakumba haya mashirika imeendelea kukopa. Na ripoti inaonyesha deni hili la linalodaiwa serikali ni mikopo isiyolipwa na serikali na taasisi zake mbalimbali. NSSF inadai 1.17 trillion, mkopo ni bilioni 400 na riba ni bilioni 684. PSSF inadai serikali bilioni 323, na madeni haya kama mnavyofahamu ni ya muda mrefu, mengine yana kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 15, na yanakwamisha ukuaji na ufanisi wa haya mashirika. Sasa tunaitaka serikali na taasisi zake zilipe deni hili la mikopo waliochukua kutoka kwenye mifuko hiyo. Nafahamu kuna mikopo ya kujenga UDOM, mikopo ya madaraja na vitu vingine. Kwa hiyo serikali ilipe hili deni ili kuinusuru PSSF, kuinusuru NSSF iweze kuwahudumia wastaafu wetu kwa ufanisi zaidi na hivyo kuongeza ustawi wa wananchi. Hitimisho. Ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioisha tarehe 30 Juni 2021 imeibua hoja nyingi za ukaguzi ambazo tusingeweza kuchambua zote. Ilikuwa au tulikuwa na wakati mgumu sana kuamua haya mambo 10 tuliyoyachagua. Yaani yepi tuchambue, yepi tuache. Hata hivyo tumeamua kuwa wasemaji wa kisekta kama alivyodokeza Waziri Mkuu na mimi nilivyosema, watazichambua katika taarifa zao za bajeti. Safari hii kila wizara itakapotoa bajeti, na sisi kama chama wasemaji wetu watatoa ripoti, watatoa taarifa zao za kibajeti, na hivyo tutazichambua na kutoa mbadala wake. Kifupi tu tuseme kwamba ripoti ya mwaka huu inaumiza moyo sana sana, hasa kutokana na ubadhirifu ambao unaepukika, isipokuwa tu kwa vile nchi ilikuwa gizani, hapakuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Ubadhirifu katika miradi kama ya Mkulazi ambayo tumeeleza katika uchambuzi huu, au ile wizi katika bandari ya Tanga ambapo we were ripped off and we were dumb enough to be ripped off. Wizi katika miamala na fedha zilizopelekwa kutoka makao makuu ya bandari kwenda Mwanza bila taarifa yoyote, bila vielelezo, bila idhini, bila mradi. Kwa kweli unatia simanzi sana sana sana. Na kwa kuwa ripoti hii ipo wazi kwa umma, tunawasihi Watanzania wote waisome kwa kina, kila mtu, kila taasisi kwa nafasi yake aichambue kwa namna anayoona inafaa, na wachukue hatua wanazoona wanaziweza kuzifanya. Na sisi ACT Wazalendo tutaitumia ripoti hii kama nyenzo ya kuisimamia serikali katika shughuli zetu kama chama cha siasa cha upinzani imara kabisa kinachojihusisha na maswala na hoja na sio vitimbi na hoja. Na tutawaeleza wananchi baada ya kuisimamia serikali na kutoa mbadala, kama wataridhika na kazi yetu, na naamini wanaridhika na kazi yetu, watupe dola tuendeshe. Hivyo ripoti hii kama ilivyoonyeshwa imeendelea kudhihirisha uholela wa kiwango kikubwa katika uendeshaji wa serikali, hasa usimamizi wa fedha za umma na uendeshaji wa miradi. Na sisi kama ACT mmesikia tumepata hati safi kuendesha mambo yetu ya ndani, kwa hiyo tutaondoa huu uholela. Lakini pia tumeona gharama za kuendesha nchi katika giza. Haya mambo yangewekwa hadharani, pengine yasingetokea kama hivi yalivyotokea. Na hoja hizi za mkaguzi kama zilivyoonyeshwa ni sehemu ndogo sana ya uvundo. Mkienda kuchimbua wahariri, waandishi, mtagundua kwamba Kuna uvundo mkubwa sana uliopo katika nchi yetu na ambao tunatakiwa tu. Asanteni sana.
Kama kutakuwa na maswali kutoka kwenu, naona pia kiongozi wa chama yuko hapa, kutakuwa na ufafanuzi wa ziada, naye pia tutapata nafasi ya kupata maoni kutoka kwake. Kwa tunaomba maswali ama maoni kutoka kwenu ndugu waandishi wa habari. Karibuni. Kuna maiki iko hapo, anayo ndugu Abdalla. Aliye tayari mwenye swali, maoni, lipi la kutolewa ufafanuzi? Kuna mkono pale Abdalla, katikati, mtu wa tatu. Jina, unapotoka, chombo gani?
Naitwa Yamora. Swali langu ni dogo tu. Kwa miaka tuseme kila ripoti inavyotoka, tutaandika madudu, tutaandika nini, kila kitu. Patakuwa na ubadhilifu kila mahali. CAG ataongea, atatoa mapendekezo. Mwaka utakatika. Mwaka mwingine mambo yale yale, mwaka mwingine mambo yale yale. Ni kipi ambacho kinapaswa kufanyika ili hii ya isijirudie? Yaani maana yake ripoti zinazokuja isitokee ya jana. Maana yake mwaka jana mlizungumza, mwaka juzi mlizungumza, na miaka mingine mlizungumza. Nini hasa kinapaswa kufanyika?
Asante. Mwingine tupokee kwanza maswali kadhaa, alafu na mkono hapo karibu, tuambie jina lako, unatoka chombo gani tafadhali?
Mimi naitwa Peter Elias kutoka gazeti la Mwananchi. Tumeona haya mapendekezo ambayo mmeyachambua, lakini sijasikia sana kiacha hoja ya 9 watu kuwajibishwa. Nimetoa mapendekezo lakini sioni focus ya watu kuwajibishwa ambao wamefanya haya madudu. Hamdhani kwamba nao wanastahili, hiyo ni moja ya mapendekezo kwamba wachukuliwe hatua kwa kuwajibika pia?
Asante. Mwingine? Mwingine mwenye maoni, swali, ushauri au kama imeisha? Hakuna mwingine. Basi kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, tafadhali tunakuomba urespondi hayo yaliyoulizwa. Moja nadhani ni mawili. Karibu.
Habari za mchana. Kwanza napenda nimpongeze sana Waziri Kivuli kwa uchambuzi mzuri na wa kina. Nashukuru sana. Mambo of course ni mengi kwenye ripoti ya CAG, lakini yale ambayo wizara au sekta yetu ya fedha na uchumi kupitia kwa msemaji wake ndugu Wakili Mvula wameweza kuyachambua, nadhani ni sehemu ya mjadala wa ujumla wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Naamini kwamba taasisi zingine zitaendelea kuchambua maeneo mengine ili tuweze kuwa na uelewa mpana zaidi na kuweza kuona nini cha kufanya. Sasa mimi nitajibu lile la Yamola kuhusiana na kila mwaka taarifa hizi zinatoka, ambayo ni kweli. Hili la kuhusiana na mapendekezo, kwa sababu taarifa hii ni ya msemaji wa kisekta, atalijibu yeye. Hili linalohusiana na uwajibishwaji, kwamba mmeona mapendekezo lakini mmeona hamna eneo la watu kuwajibika. Kwa hiyo yeye atalijibu hilo kulingana na namna ambavyo walivyoona uchambuzi ulivyofanyika. Sasa hili ambalo linazungumzia kuhusu kila siku nini sasa kifanyike, Na ni swali ambalo Watanzania wengi wanajiuliza kwamba kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatoa taarifa, kila mwaka tunafanya uchambuzi, at least sisi kwa upande wa ACT kila mwaka toka chama hiki kimepata usajili wa kudumu tunatoa uchambuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Huko nyuma nilikuwa nafanya mimi, kuanzia sasa nafanya waziri kivuli wa fedha kwa sababu ndio majukumu yao. Lakini sasa tutaendelea hivi mpaka lini? Itakuwa ni ripoti inatoka, mnachambua na kadhalika. Mimi naamini kwamba kuna hatua ambazo zinaweza zikafanyika kuyapunguza haya. Huwezi kumaliza kabisa, haiwezekani. Popote pale duniani hakuna hicho kitu, huwezi kumaliza kabisa, lakini unaweza ukapunguza kiwango cha matumizi mabaya ya fedha za umma. Na baadhi ya mapendekezo yameelezwa na waziri kivuli wakili Emmanuel Lazarus Mvula. Lakini kubwa kabisa ni kwamba ni muhimu kufahamu ule mzunguko wa uwajibikaji, wanaita accountability cycle. Unaanzia bungeni kwa wabunge kutunga sheria ya fedha ambayo inatoa mamlaka kwa TRA na serikali na taasisi zake kukusanya mapato. Lakini pia bunge linatunga sheria ya matumizi, Appropriation Act, ambayo ndio inamwezesha mlipaji mkuu wa serikali, Paymaster General, kutoa mafungu kwenda kwenye wizara, idara, mikoa, wakala za serikali na ruzuku inayokwenda kwenye mashirika ya umma. Baada ya hapo wakishazitumia, mwaka ukiisha, kuanzia mwezi Septemba wa kila mwaka, CAG anakwenda kuangalia zile pesa zimetumikaje, na CAG anaenda kuangalia kwa niaba ya bunge, na akimaliza kuangalia ndo anatoa ripoti kama hii ambayo na yenyewe inapelekwa bungeni. Sababu hatua inayofuata baada ya hapa ni kamati ya bunge zinazohusiana na mahesabu, PAC na LAC. Zamani ilikuwa PAC, POAC na LAC. Kuwaita wale maafisa masuhuli mmoja mmoja kwa ajili ya kuwahoji kulingana na hoja ambazo zimeibuliwa. Lakini pili, sheria ya ukaguzi wa umma inampa mamlaka CAG anapoona kuna jambo ambalo ni fraud au wizi wa wazi, anaweza akawasiliana moja kwa moja na mamlaka za kiuchunguzi. Kwa hiyo CAG anaweza kuwasiliana na PCCB na CAG anaweza kuwasiliana na DPP kwa ajili ya kuchukua hatua ambazo zinastahiki kuchukuliwa. Sasa kuna mambo ambayo CAG anaweza akayafanya na kuna mambo ambayo hawezi kuyafanya, kwa sababu CAG yeye kazi yake ni kuchunguza na kutoa taarifa, kukagua na kutoa taarifa. Sasa yale ambayo anaweza akayafanya, kwa mfano kutoa taarifa kwenye TAKUKURU au kwa DPP, ni vema CAG awe anayafanya. Kwa mfano kuna baadhi ya mambo ambayo Waziri Kivuli ameeleza hapa, ukiyasikia tu unaona hapa ni wizi. Kwa mfano miamala ya fedha ambayo imepelekwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda bandari ya Mwanza, ambayo haina, kule Mwanza hawana bajeti wanazotaka hizo hela, huko Mwanza hawakuziomba, huku hakuna hiyo bajeti. Lakini toka mwaka 2015 mabilioni ya fedha yanatoka Dar yanapelekwa Mwanza. CAG hajatuambia kule Mwanza alikuwa anazipokea nani hizo fedha, kwa ajili ya nini? Na CAG katika hili anapaswa kusema hatua gani ambayo ameichukua, kwa sababu sheria inampa mamlaka ya kwenda moja kwa moja TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi na hatua ziweze kuchukuliwa. Au lile la Tanga ambalo limeelezwa hapa vizuri na Waziri Kivuli kwamba mmetoa zabuni kwa kampuni, ile kampuni kumbe tayari imeshaingia mkataba kwa ajili ya subcontract. Kampuni yenyewe haikutoa taarifa ya subcontract. Umelipa kampuni bilioni 104, yeye huku ile kazi kaifanya kwa bilioni 40, bilioni takriban 65 sijui zake.
Hajazifanyia kazi yoyote, hajazitolea jasho. Hiki hakihitaji tu CAG kuandika kwenye ripoti. Alipaswa kuwa ameshawapa taarifa TAKUKURU, labda amewapa, hajatuambia, lakini alipaswa kuwa DPP ameshachukua hatua kwa ajili ya kushtaki. Lakini pili, ilipaswa kuwa mamlaka zinazohusiana na manunuzi nchini kama PPRA ziwe zimeipiga marufuku ile kampuni kufanya shughuli yoyote ya manunuzi hapa nchini, yani kutokushiriki zabuni yoyote hapa nchini kutokana na wizi ambao ni wa wazi kabisa. Au lile jambo ambalo Waziri Kivuli amelieleza la Mkulazi, kiwanda cha Mkulazi, ambao TANROADS, watu ambao kazi yao ni barabara na madaraja, wanapewa kazi ya kuleta mtambo wa kuzalisha sukari, halafu mtambo wenyewe haupo, hela zimeshalipwa zote zaidi ya dola milioni 50, lakini mtambo mpaka leo haupo, na CAG mwenyewe kaenda site hajaukuta. Sasa hili CAG hahitaji kusubiri kutoa taarifa kuipeleka bungeni. Hili CAG litakiwa awajulishe TAKUKURU, amjulishe DPP, ili wale watu ambao wamehusika na wizi kama huu waweze kunini. Sasa huko nyuma huko kulikuwa na taarifa kama hizi ya Mola, zilikuwa zinaripotiwa, lakini mimi kwa uzoefu wangu, na nimekaa bungeni miaka 15, sijawahi kuona taarifa ambayo ina wizi wa waziwazi kama hii. Sababu ni wizi ambao mtu yoyote yule hata ambaye hajui mahesabu anauona kabisa. Kama huo wa Tanga unahitaji kuelezewa na Waziri Kivuli, au huo wa Mkulazi, au huo wa Mwanza, zile mamiamala ya fedha, huhitaji hata kuelezewa na Waziri Kivuli, ni wa wazi wazi kabisa. Lakini kama mwenyewe Waziri Kivuli alivyosema, haya ni madhara ya kuendesha serikali gizani, kwa sababu tulikuwa tunaaminishwa kila kitu ni kizuri, mambo yanakwenda sawa sawa, hakuna ubadhirifu, hakuna nini. Lakini kumbe ni kwa sababu vyombo vya habari vilifungwa, bunge likashughulikiwa, kwanza bunge lenyewe likawa gizani. Wabunge ambao walikuwa wanaonekana kwamba wanaweza wakawa huru, wengine wakafukuzwa. Kina Biriziki hapa nimewaona wabunge wakafu wale kina mama wote wakafukuzwa bila kufuata taratibu kabisa. Wabunge wakawa hawapati nafasi ya kuzungumza. Kamati ya bunge ya PAC na LAC ikawa imefanywa haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo wananchi wakawa hawajui chochote. Kwa hiyo inawezekana tukirudi kuchambua kwa kina hata ripoti za nyuma za CAG, kumbe tukakuta kuna vitu ambavyo vilikuwa kama hivi ambavyo tunaviona sasa hivi. Sasa hivi angalau kuna uhuru. Zamani ilikuwa tukija hapa unapata live blog moja tu au mbili. Sasa hivi nimeona sijui blog 7 sijui. 7. Kwa kuna mtu mmoja nimeona Twitter huko anasema, he, mpaka Wasafi wameenda live. Maana yake ni kwamba sasa watu wamekuwa huru kuweza kuripoti, na uhuru faida yake ndo kama hii ambayo haya tunayoyaeleza. Kwa jambo la kwanza ya Mola ni bunge. Bunge likifanya kazi yake vizuri, mambo haya yatapungua kwa kiwango kikubwa sana. Mnakumbuka kuna nyakati mawaziri 8 walifukuzwa kwa sababu ya ripoti tu ya CAG. Wala haikusubiriwa waende kwenye kamati za PAC. Haikusubiriwa, ile tu kwamba kwa ripoti hii wewe waziri kweli bado unaweza kuendelea kuwepo. Lakini sasa hivi unahitaji bunge lijiimarishe zaidi, lakini bunge lenyewe ndo kama hili ambalo tunaliona. Lakini la mwisho ambalo linaweza likafanyika ili kuweza kudhibiti mambo kama haya ni vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa vyombo vikubwa vitatu: polisi, idara ya usalama wa taifa na TAKUKURU. Vinapaswa kujengewa uwezo ili viwe na preventive mechanism, sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yanazuilika kama hili la Tanga. Hili la Tanga la bandari, mtu kumsubcontract mwingine na kubakia na 65 billion linazuilika kama kwa mfano idara ya usalama wa taifa Kitengo chake cha Economic Intelligence kikiimarishwa, sababu ni rahisi kuona na kuchukua hatua mara moja ili kudhibiti, na wala hutakuja kuiona tena kwenye ripoti ya CAG. Lakini bahati mbaya ni kwamba hata vyombo vyenyewe vina mambo yao. Kwa mfano, mmesikia idara ya uhamiaji kwenye ripoti hii ya CAG, hatukuiweka kwenye hoja zetu sababu kama alivyosema Waziri Kivuli hoja ni nyingi. Uhamiaji wamekutwa wana kashfa ya kuuza stika za bandia za visa airport. Sasa uhamiaji ni idara, ni chombo cha ulinzi na usalama. Sasa mpaka kama chombo kama hicho kina pata kashfa kama hiyo ya hoja ya ukaguzi, inatia mashaka. Au hao polisi wamekutwa na ile hoja ya mashine zile za kulipa faini zile, mashine 80 sijui hazijawahi kusoma mwaka mzima. Sasa zile hela ambazo watu wanalipa zinaenda wapi? Au hizo mashine hazifanyi kazi au ni nini? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kweli yanatia doa, na ripoti kama hii haitoi picha nzuri ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana vyombo kama ambavyo nimevitaja kujijengea uwezo na kujengewa uwezo wa kufanya preventive mechanisms. Haiwezekani miaka 5 kuna miamala ambayo haieleweki inapelekwa Mwanza kwamba eti idara ya usalama isidetect. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa ni muhimu kama hakuna an economic intelligence unit ndani ya idara ya usalama wa taifa ya Tanzania, ianzishwe mara moja na wajengewe uwezo mkubwa wa kufanya detection ili kuwa na preventive mechanism. Itapunguza sana haya ambayo tunayaona kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa kwanza bunge li play role yake na wananchi wawachague wabunge ambao wana uwezo wa kwenda kuplay hiyo role. Lakini pili, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hasa hasa polisi, TAKUKURU na idara ya usalama, wajengewe uwezo wa kuwa na namna ya kufanya preventive mechanism ya kuzuia haya mambo ambayo yanaweza kutokea. Ndio maana TAKUKURU wenyewe wanaitwa taasisi ya kuzuia kwanza, alafu ndo kupambana. Lakini TAKUKURU wanafanya zaidi kazi ya kupambana, mambo yameshatokea kabla ya kuzuia. Sasa hivi ni muhimu sana viweze kufanyia kazi kwa namna ambavyo inaeleweka. Lakini kama nilivyosema, vyombo hivyo vyenyewe vijiepushe na madoa kama hivyo polisi, hizo mashine za kukusanya inatia uchungu, kwa sababu unajua unaweza kukuta mtu amestaafu, amenunua gari kake, anapita, anakamatwa na trafiki, anachajiwa, analipa, kumbe ile hela yote haisomi kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatia uchungu au hivyo immigration na kadhalika. Hayo ndio mambo mawili ambayo mimi ningependa niajibu kwa kutokana na swala la Yomola kuhusiana na ni nini ambacho kinapaswa kufanyika ili kuzuia. Kuna mambo ambayo ni high risk, medium na low kwenye watu wa mahesabu, watu wa uhasibu. Tukizuia zaidi hizi high zenye high risk, tutaokoa fedha nyingi sana. Za medium na low unaweza kukuta labda ni masuala tu ya procedures. Unajua unaweza kukuta fedha ambayo haipiti kwenye mfuko mkuu hazina ikaenda kutumika sawa sawa, lakini kwa sababu imekosa ule udhibiti wa CAG, kwa sababu CAG haioni, ni rahisi akipatikana mtu akaenda akaitumia vibaya. Kwa ni kiasi cha kusema kwamba hakuna hela itakayotoka mfuko mkuu wa hazina itakayoenda kutumika bila mfuko mkuu wa hazina. Ukishafanya tu hivyo umeshapunguza kweli kubwa sana ya matrilioni ambayo tumeyaona hapa. Kwa kuna mambo ambayo ni ya taratibu tu za kisheria, lakini kuna mambo ambayo ni yanapaswa hatua zichukuliwe, ikiwemo hatua za kiuwajibikaji ambazo ningependa waziri wa fedha alieleze kwamba kuna swali kwamba mmetoa mapendekezo zaidi ya marekebisho, lakini kweli watu wasichukuliwe hatua. Yaani mfano kama wale watu wa bandari ambao walikuwa wanapeleka hela Mwanza, yaani waachwe tu. Karibu.
Asante. Nadhani kimsingi swali kwa kiasi kikubwa limejibiwa kutokana na maelezo yaliyotolewa na kiongozi wa chama juu ya taratibu zinazofanyika na vyombo mbalimbali. Sisi katika mapendekezo yetu hapa tumetaka hawa watu wawajibishwe. Labda lugha iliyotumika sio ya ukali. Tulisema hatua stahiki zichukuliwe, hasa kwenye masuala ambayo yalionekana kuna ubadhilifu wa moja kwa moja. Kwa mfano suala la bandari ya Tanga, suala la Mkulazi, suala la miamala iliyokwenda Mwanza. Hizo watu wahusika tumetaka wachukuliwe hatua. Kwa tunapendekeza kwa masuluhisho au hatua za muda mfupi, watu wote waliohusika katika ubadhilifu wachukuliwe hatua. Mengine haya tumependekeza masuala ya kimfumo yafanyiwe kazi ili kuweza kudhibiti yasijitokeze tena kwa muda mrefu. Na hizo ndizo hatua ambazo tumetaka zichukuliwe. Na hatua ya mwisho kubwa kabisa, sisi tumesaidia uchambuzi huu ili wananchi waweze kuusikia kwa lugha nyepesi zaidi. Na sasa badala ya kuhangaika na mtu mmoja mmoja, waiwajibishe hii serikali kwa kuiondoa madarakani muda mwafaka utakapofika, ili sasa wenye uwezo tuweze kufanya hii kazi kwa namna iliyo bora zaidi. Asanteni.